Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 37, lesson 37. Na katika hili somo la 37 tutaangalia matumizi ya neno moja tu ambalo ni neno hili hapa, when. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti. When. Na tutaangalia ni namna gani inaleta maana katika sentensi inapotumika katika sentensi tofauti tofauti. Na hili tumewahi kuliona kwa upande wa kuuliza swali, lakini hapa tutaangalia namna gani inaweza ikatumika likiwa haliko katika namna ya kuuliza swali na tukapata vitu vingine tofauti tofauti. Kwa mfano katika sentensi ya kwanza tuna maneno haya hapa: when you are ready, tell me. When you are ready, tell me. Ambapo when you are ready inamaanisha ukiwa tayari, ukiwa tayari. When peke yake inamaanisha wakati ambapo kitu fulani kilifanyika, huwa kinafanyika au kitafanyika. Kwa hiyo hapa when you are ready maana yake hauko tayari. Kwa ndio ile ambayo mtu mwingine anaweza kusikia kwa Kiswahili anasema utakapokuwa tayari. Utatumia sentence hii hapa, when you are ready, ukiwa tayari au utakapokuwa tayari, tell me, niambie, au wakati ukiwa tayari, wakati utakapokuwa tayari niambie, tell me. Lakini pia tell me unaweza ukaiondoa na ukatumia let me know. Let me know inamaanisha nijulishe au nitaarifu. When you are ready, let me know. Ukiwa tayari nitaarifu, au ukiwa tayari nijulishe. Lakini pia unaweza kusema when you are ready, tell me, ukiwa tayari niambie. Twende mfano wa pili, example 2. I will give her that form. I will give her that form. Nitampa ile form au nitampa hiyo form. Nitampa wa kike her. Angekuwa wa kiume ungesema him. I will give him that form. Nitampa ile form au hiyo form. When she is ready. When she is ready inamaanisha akiwa tayari, ambaye ni yeye wa kike. When she is ready au wakati atakapokuwa tayari. I will give her that form when she is ready. Nitampa hiyo form atakapokuwa tayari au nitampa hiyo form akiwa tayari. To start a business inamaanisha kuanza biashara, au wengine wanasema kuanzisha biashara, to start a business. Kwa pamoja, I will give her that form when she is ready to start a business. Nitampa hiyo form akiwa tayari kuanzisha biashara, au nitampa ile form atakapokuwa tayari kuanza biashara. Twende katika mfano tatu, example 3. Example 3, who will take care of this house when you leave? Who will take care of this house inamaanisha nani ataijali nyumba hii, lakini namna nyingine kwa Kiswahili tunasema nani ataiangalia nyumba hii, kuiangalia kwa namna ya kuihudumia ili ikae katika namna njema, labda iwe katika ulinzi, iwe katika namna zozote ambazo zingestahili kwa nyumba kukaa, hata kama muhusika au mmiliki wa nyumba ameondoka. Who will take care of this house? Nani ataiangalia au nani ataijali nyumba hii? When you leave. When you leave inamaanisha ukiondoka, ambapo pia ni sana kusema wakati utakapoondoka. When you leave maana yake sasa hivi bado upo, sasa ukiondoka maana yake utakapokuwa haupo, ndio ile sasa utakapoondoka, when you leave. So who will take care of this house when you leave? Nani ataiangalia nyumba hii ukiondoka? Au nani ataiangalia nyumba hii utakapoondoka? Twende katika mfano wa nne. Kwa hapa tutaangalia namna ambavyo ungeweza kuziweka sentensi ambazo tunazitoa kwa Kiswahili, namna ambavyo ungeweza kuzisema kwa Kiingereza kwa kutumia neno when. When I don't have money. When I don't have money inamaanisha nikiwa sina pesa au wakati sina pesa. Na wengine wanasema ninapokuwa sina pesa, when I don't have money. Na wengine pia wakati ninapokuwa sina pesa, when I don't have money. I never go anywhere far from home. I never go anywhere far from home inamaanisha kamwe huwa siendi popote mbali na nyumbani, au kamwe huwa siendi mahali popote Wengine wanasema mahala popote mbali na nyumbani. When I don't have money, I never go anywhere far from home. Wakati sina pesa au nikiwa sina pesa au ninapokuwa sina pesa, kamwe huwa siendi popote mbali na nyumbani. Twende katika mfano wa tano, example 5. Example 5. When you are sick, peke yake inamaanisha ukiwa unaumwa au unapokuwa unaumwa au ukiwa mgonjwa au wakati unaumwa. Wengine wanasema pia wakati uko mgonjwa. When you are sick, go to the hospital. Unapokuwa unaumwa, nenda hospitali, au wakati unaumwa, nenda hospitali. Number 5. I saw you when I was a child. I saw you when I was a child. I saw you inamaanisha nilikuona. I saw you. Nilikuona. When I was a child inamaanisha nilipokuwa mtoto au wakati ni mtoto. Wengine wanasema wakati niko mtoto. I saw you when I was a child. Nilikuona nikiwa mtoto. Number 7. Sentensi ya saba. Number 7. Number 7. What do you miss? What do you miss? Miss kwa maana kwa Kiswahili haitafsiriwi, kwa utasikia una miss nini? What do you miss? Lakini ni sana kusema unakosa nini, kwa sababu to miss ni kukosa kitu fulani. What do you miss about Tanzania? Kuhusu Tanzania. Kwa hiyo what do you miss about Tanzania inamaanisha una miss nini kuhusu Tanzania, au kitu gani unakikosa kuhusu Tanzania. When you are in Europe. When you are in Europe inamaanisha ukiwa Ulaya au unapokuwa Ulaya au wakati uko Ulaya. Wengine pia wanasema wakati unapokuwa Ulaya or America. Or America au Marekani. So what do you miss about Tanzania when you are in Europe or America? Unakosa nini au una miss nini kuhusu Tanzania ukiwa Ulaya au Marekani? Au ni kitu gani unakosa kuhusu Tanzania wakati uko Ulaya au Marekani? What do you miss about Tanzania when you are in Europe or America? Majibu yake yanaweza kuwa kama ifuatavyo. Kwa mfano, unaweza ukasema I miss my family and friends. I miss my family and friends. Ninamisi familia yangu na marafiki zangu. I miss my family and friends. Namisi familia yangu na marafiki zangu. Au ninaikosa familia yangu na marafiki zangu. Na baada ya kuwa nimetoa ufafanuzi wa Kiswahili kwa hizi sentensi zote, nitarudi tena hapa tufanye mapitio ya jumla tena ya kila sentensi kwa Kiingereza tu na kuangalia kama unaweza ukakumbuka kila kitu ambacho nimekieleza kwa ufafanuzi wa Kiswahili. Tuanze na number 1. Number 1. When you are ready, tell me, or when you are ready, let me know. Number 2, I will give her that form when she is ready to start a business. Number 3, who will take care of this house when you leave? Number 4, when I don't have money, I never go anywhere far from home. Number 5, when you are sick, go to the hospital. Number 6, I saw you when I was a child. Number 7, what do you miss about Tanzania when you are in Europe or America? I miss my family and friends. Nitarudia tena mara moja kwa haraka zaidi. 1, when you are ready, tell me, or when you are ready, let me know. Number 2, I will give her that form when she's ready to start a business. Number 3, who will take care of this house when you leave? Number 4, when I don't have money, I never go anywhere far from home. Number 5, when you are sick, go to the hospital. Number 6, I saw you when I was a child. Number 7, what do you miss about Tanzania when you are in Europe or America?
I miss my family and friends.